Yako tukufu unayoiongoza kuamua kuendesha mashindano haya kwa ngazi ya taifa katika viwanja vya Ngongo kuanzia mwaka 2014. Tunaishukuru serikali kwa uamuzi huo uliotukuka ambapo wametoa heshima kubwa kwa wananchi wa kanda ya Kusini, Lindi na Mtwara. Tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, historia ya maonyesho haya siku ya wakulima nchini maarufu kama Nane Nane kwenye uwanja huu ilianzia mwaka 2010 ambapo alikuwa anafanyika kikanda sambamba na wakulima na wananchi wengine kote nchini katika kuadhimisha siku hii. Mwaka 2014 tulipewa heshima ya kuandaa sherehe hizi kitaifa na kupata fursa ya kujumuika na wadau wengine toka nje ya mikoa ya Lindi na Mtwara. Pamoja na uchanga wa kanda yetu katika maonyesho haya, tumefanikiwa kupata mafanikio makubwa ikiwemo kukamilika kwa ujenzi wa mabanda ya kudumu ya mamlaka za serikali za mitaa zote zilizoko kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara, kuanzisha mtandao wa barabara ndani ya uwanja kwa ajili ya kurahisisha huduma mbalimbali ndani ya uwanja. Barabara zitaboreshwa kufikia kiwango cha changarawe ili ziweze kuwa za kudumu. Aidha, huduma ya umeme tayari imefika na kusambazwa kwa wadau. Vile vile mtandao wa maji umeshawekwa na baadhi ya wadau wameanza kupata huduma hiyo pasi na tabu. Tunamshukuru Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu, wakati wa hotuba yake ya kufungua kupokea mapendekezo yetu ya kuongezewa muda wa maonyesho haya Nane Nane walau kwa miaka miwili. Fursa ya kuongezewa muda itatuwezesha kukamilisha miundombinu ya majengo, kuboresha huduma ya maji, barabara, umeme na huduma za jamii. Aidha, kutatuwezesha kujenga uwezo wa kujiendesha na kutoa fursa zaidi kwa wananchi wa mikoa yetu kupata utaalamu katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi. Pia kutawezesha wananchi kukutana na wataalamu mbalimbali wa taasisi za utafiti, zana za kilimo, huduma za kibenki na kupata uelewa juu ya upatikanaji wa mitaji. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane mwaka 2015 inasema matokeo makubwa sasa, tuchague viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo na ufugaji. Hivyo kutokana na kauli mbiu hiyo, tunayo furaha Mheshimiwa Rais kukujulisha kuwa mikoa hii miwili ya Lindi na Mtwara imeshiriki vyema katika zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kupiga kura ifikapo mwezi Oktoba. Zoezi hilo limeendeshwa kwa utulivu na amani hadi kukamilika tayari watu 509,099 wa mkoa wa Lindi wamejiandikisha sawa na 101%. Mkoa wa Mtwara watu 706,931 sawa na 91% wamejiandikisha. Ombi letu kwa wananchi wote waliojiandikisha watunze shahada zao na itakapofika siku ya kupiga kura wakatumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi bora ambao wataleta chachu na hamasa katika kuendeleza sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi kama kauli mbiu inavyosisitiza. Mheshimiwa Rais, huu ni mwaka wa pili tangu ilipoanzishwa na kuzindua mpango wa taifa matokeo makubwa sasa. Katika mpango huu serikali iliainisha maeneo ya vipaumbele 6 ikiwemo kilimo. Utekelezaji kwa upande wa kilimo umefanyika kwa awamu. Katika awamu hii, skimu ya umwagiliaji ya Murunga mkoani Mtwara inafanyiwa maandalizi na kuanzisha kilimo cha miwa kwenye jumla ya ekari 3,000 zitakazoshirikisha wawekezaji na wakulima wanaozunguka mashamba yao. Aidha, tunaishukuru serikali kutilia mkazo wa kuendeleza kilimo cha umwagiliaji na kuamua kutoa fedha za miundombinu ya umwagiliaji katika skimu 7 kwa mkoa wa Mtwara na skimu 19 kwa mkoa wa Lindi. Jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 4,137 kwa mkoa wa Mtwara na bilioni 5,864,740 kwa mkoa wa Lindi zimetolewa. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, katika jitihada za kuleta mageuzi ya sekta ya kilimo yanayolenga kuongeza tija na uzalishaji mazao na kuimarisha usalama wa chakula, mikoa ya Lindi na Mtwara inaendelea kutekeleza sera ya taifa ya mwaka 2013. Mheshimiwa Rais, taarifa kubwa zaidi tumekuandalia, utaiperuzi utakapopata wakati. Kutokana na utekelezaji wa mpango wa ruzuku na mbegu bora, wakulima walionufaika na utaratibu wa vocha umeongezeka kutoka kaya 21,197 mwaka 2010-11 hadi kaya 25,000 mwaka 2013-14 kwa mkoa wa Lindi, na mkoa wa Mtwara toka kaya 29,600 hadi kaya 47,000 mwaka 2013 na 14. Mheshimiwa Rais, serikali imeendelea kuboresha huduma za ugani na idadi ya mabwana shamba katika ngazi ya mkoa, wilaya, kata na vijiji. Katika mwaka 2005 mkoa wa Lindi ulikuwa na wagani 113 na kufikia 2015 idadi imeongezeka hadi kufikia 326. Ongezeko hili la wataalamu ni katika kuwawezesha wakulima kupata teknolojia ya kisasa na kuongeza tija ya kilimo. Mkoa wa Mtwara ulikuwa na maafisa ugani 178 mwaka 2005 na sasa mkoa una jumla ya maafisa ugani 362. Mheshimiwa Rais, kutokana na kuboreka kwa huduma za ugani na matumizi bora pembejeo, uzalishaji umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Rais, mwaka 2005 mkoa wa Lindi ulikuwa na vyama vya ushirika 213 vyenye wanachama 35,537, jumla ya hisa milioni 831,379,120 na mwaka 2015 vimefikia 229 na jumla ya hisa bilioni 1,835,120,329. Vyama shirika pia vimekuwa na jukumu la kujenga maghala kwa ajili ya kuhifadhia mazao hasa katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Mkoa wa Lindi mwaka 2005 ulikuwa na maghala ya kuhifadhia mazao 180. Hivi sasa tunayo maghala 241 yenye uwezo wa kuhifadhi tani 5,000 hadi 10,000. Mkoa wa Mtwara idadi ya vyama vya ushirika wa masoko mazao imeongezeka kutoka 131 vyenye wanachama 25,925 hadi 266 vyenye wanachama 68,268. Aidha, hisa zimeongezeka kutoka milioni 118,740,700 mwaka 2005 hadi shilingi milioni 678,775,320 mwaka 2015. Idadi ya vyama vya ushirika na mikopo imeongezeka, na taarifa hiyo pia Mheshimiwa Rais tumekuambatanishia. Mheshimiwa Rais, maendeleo katika mikoa ya Lindi na Mtwara ni mengi. Tumekupatia kitabu kinachoonyesha mafanikio ya utekelezaji wa ilani kwa mkoa wa Lindi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara atakupatia kitabu chake ambacho kinaelezea mafanikio yaliyopatikana. Kabla sijamaliza, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine.